Nimejikita kwenye shughuli ya ufugaji wa nyuki na kutengeneza mizinga kama mnavyoona hapo hivyo. Mizinga hii ninayotengeneza ni pamoja na kwa ajili ya mimi kufuga, lakini pia kwa ajili ya biashara. Mpaka sasa na mizinga 30 ambao nafugia huko Geita. Kuna shamba kubwa tu huko nafuga Geita huko nyuki. Lakini shughuli zangu nafanyia hapa Mwanza Buhongwa, eneo la Buhongwa. Kufanya shughuli za nyuki mpaka sasa na muda wa mwaka mmoja, ambapo nimeanza kwanza kujifunza elimu ya nyuki kabla ya kufuga, kwa sababu ukijifunza kitu ukikifahamu vizuri ni rahisi kukifanya bila kuwa na pressure. Kwa baada ya kupata elimu ndio nikaanza kutengeneza hiyo mizinga na kuamua kufuga mimi mwenyewe. Lakini tangu nianze kufuga mpaka sasa sijaanza kupata mazao yote ya nyuki, kwa sababu bado naandaa, niko kwenye maandalizi. Lengo ni kwamba ikiwezekana niwe na mizinga mpaka 500. Na kwenye nyuki walio wengi wanaangalia mazao ya asali tu na nta, lakini nyuki ana mazao mengi sana ambayo yote yanaweza kumpa faida. Unaona? Miongoni mwa mazao kama hayo kuna maziwa ya nyuki, royal jelly, kuna unga unaotokana na ambao nyuki wanauvuna mahala kuja kutengeneza asali unaitwa pollen. Vyote hivi ukivichakata vizuri ni mazao yanayokuongezea kipato wewe mfugaji wa nyuki. Matarajio yangu baada ya kwamba nimeanza kuvuna ndani ya kufuga, natarajia kuvuna mwishoni mwa mwaka huu, ndio nitakuwa nimenani kulingana na kipindi cha nyuki ambao wameingia kwenye mzinga. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka huu ndio nitakuwa na mavuno ya kwanza. Matarajio kati ya hiyo mizinga 30 nipate zaidi ya lita 70 kwa mvuno wa kwanza kwa mizinga yote hiyo. Naam, wazo mimi kama nikiwa fundi, ambaye ni fundi, taaluma yangu ni fundi. Fundi siku zote akili yako lazima ishughulishe kwenye ubunifu zaidi. Sasa baada ya kuona mizinga inavyotengenezwa ni ya kufuga nyuki tunawafugia porini, nikaona kwa nini tusifuge nyuki maeneo ambayo kuna makazi ya kawaida ya watu. Ndio nikapata wazo la kutengeneza mzinga ambao unaitwa mzinga wa bustani, ambao huo mzinga utaweka sehemu ya makazi ya kawaida ya nyumbani, eneo dogo tu, hata siku ya mita za mraba takriban 50, unaweza ukafuga huo mzinga ukawepo na ukaweka bustani yako bila matatizo na maisha yakawa yanaendelea. Actually ni hatari, lakini nyuki wanakuwa hatari pale unapowachokoza. Kwa hiyo nyuki unapokuwa unaishi nao bila kuwachokoza, bila kuwabugudhi, hakuna hatari yoyote. Ndio maana tunashauri kwenye bustani unafuga, unakuwa umepanda maua ambayo yanawakinga nyuki, wanakuwa wanaenda, wanatoka, wanaenda kufanya shughuli zao za kawaida, hawawezi kuwadhuru watu. Kwa hiyo unakuwa na tahadhari tu, usiwachokoze bila sababu ya msingi. Na wengi wanauliza kwa nini kama unafuga kwenye makazi ya watu, muda wa kuvuna unafanyaje? Kuvuna asali muda ukifika unavuna usiku, ambapo watu wanakuwa wametulia, wameingia ndani na movement zote za watu zinakuwa hazipo. Kwa hiyo unavuna pale, ukishamaliza kuvuna kufika asubuhi alfajiri, nyuki wanakuwa wamesettle kwenye mzinga, wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Ya, mwitikio wa watu, soko lipo, lakini ndio hivyo, walio wengi na washauri kwanza wapate elimu sahihi ya nyuki baada ya kukurupuka kutengeneza mizinga ili afuge. Pengine anaweza asipate matarajio anayokusudia kwa muda mfupi, kwa sababu sio zao la kuweka leo na kesho unapata hela. Unaweza ukaweka leo ukapita mwaka mzima hujavuna chochote. Kwa hiyo wengi, ili unapowashauri wanaingia kufuga nyuki wakiwa na malengo sahihi kwamba naamua kufuga kwa sababu sitarajii kupata mavuno leo au kesho. Kwa hiyo inasaidia watu kufuga au kuingia kufuga nyuki wakiwa na elimu sahihi. Isipokuwa mwitikio kwa watu wanaopenda kufuga nyuki ni mkubwa, ni mkubwa sana.
Tumeupokea vizuri na tunashirikiana vizuri sana na hawa wadau. Tunapokea na tunapenda sana wabunifu, lakini tushirikiane pia, kwa sababu unaweza ukawa mbunifu bila kufata zile kanuni za ufugaji bora wa nyuki ukawa unaharibu. Lakini wabunifu kama hawa ambao tumeshirikiana nao pia kuweza kuona je, hii mizinga wanayotengeneza kweli ina viwango vinavyotakiwa, na tumejiridhisha, na ndio maana leo hii tuko nao hapa. Lakini pia ni kuwa expose na jamii waweze kutambulika na jamii kwa ujumla. Hapa kuna fursa pia, kuna biashara pia, wanaweza wakapata tenda pia ya kutengeneza mizinga kwa wananchi. Kwa hiyo tumeona nafasi nzuri sana hii ya kuwashirikisha hawa, vinginevyo tungewaacha huko walipo, lakini tumeona tuwalete hapa, tuwa expose kwa wananchi waweze.